Mama, hivi unajisikia kweli unavyoongea?
Ndio najisikia. Kwani kuna ubaya upi?
Aisha umemwambia? Maana naona anataka kujiamulia mambo ujue.
Kugonganisha sio kweli anko, ila kuna mazingira tu hayapo sawa, maana huko ninapoelekea da.
Sasa si ndo niambie anko sasa, maana kuna mengi huwa tunaongea.
Sikia mke wangu, sawa? Mimi nakupenda sana tena sana, naomba usijistress basi.
Yaani sina uhakika na wewe unaniambia. Sasa hivi imani imenitoka kabisa.
Mbona umekaa kimya sasa? Au umegoma kunisamehe mke wangu? Nisamehe bana, si nimekwambia sirudii tena. Nisamehe bana.
Dadangu, utanikuta basi hapo restaurant, maanake na ubao kweli kweli.
Aya, sawa.
Sasa ndio ulikuwa unataka kufanya nini hivyo? Mbona mimi sikuelewi?
Di, hana shida, mdogo wangu yule.
Sasa kama ni mdogo wako ndio ulikuwa unataka kufanya nini?
Huyo ndo tunaelewana sana kwenye familia. Siri yake siri yangu.
Aisha, hebu acha utoto tafadhali. Unajua hapa kuna kitu hapa. Watu sio wajinga ujue.
Kitu gani sasa Di? Hebu acha uoga na hofu. Ah,
Aisha, unajua ni bosi wangu. Tafadhali nakuomba haya mambo yetu mtu aweke gizani. Mbona jisahau lakini wewe?
sawa, ila naomba asiongezeke mtu yoyote katika listi yangu mimi na Zuu. Sio, umenielewa? Yaani we cheka hivyo hivyo, ila nitakapobadilika hutaamini.
Aisha, hivi unajua unanifurahisha sana. Yaani wewe mwenyewe ni mwizi, alafu bado unanilinda.
Ndio hivyo, mimi nimeshamaliza. Mimi nategemea kuwa na wewe.
Alafu Jafari unamwacha kwa Zuu au? Sasa unakasirika nini? Sikia, huo ndo ukweli. Maybe labda unipende.
Bora nimletee Di mtoto kidogo, Jafari ataacha kunisumbua, nipate muda mimi na mwanangu, niwe bize na mpenzi wangu. Naomba iwe kama ninavyodhani, nitafurahi sana mimi Zuu.
Nataka tuonane. Ndiyo, na jambo zuri. Aa bwana, mi kuja huko ni uongo. Na jambo zuri sana.
Vipi bosi, auendi lunch?
Zena, lunch sasa hivi si nitasikia njaa.
Basi mimi nishazoea. Saa 6 tu njaa inaniuma.
Kwa kila sasa hivi hadi usiku, sio?
Hapana. Saa 10 nipate matunda hivi.
Asante, mimi sihisi njaa.
Leo hujala chochote bosi, basi upate hata maji, nikuletee juisi, kahawa.
Natamani kula Zena, lakini leo moyo wangu unaenda mbio mbio sana.
Basi ungeenda kupumzika au nikuitie Liam?
Hapana, ni hali ya kihisia tu.
Pole sana. Mimi nikitoka lunch naomba nipitie home. Kwa maana Zuu ameniita.
Sawa, wewe nenda, mimi nipo.
Aisha, yaani kwa kujiamulia mambo wewe ujambo kabisa.
Kujamulia mambo vipi? Eh? Mimi si nimekuja kwa mpenzi wangu au?
Haya basi, hem tusiwape watu faida huko nje. Lakini ninapokuambia jambo nielewe basi.
Hakuna mtu ambaye atasikia kitu. Eh? Unajua kwa nini? Nataka uwe msaidizi wangu.
Msaidizi wako kivipi? Aisha, hivi unajua una balaa sana. Unatakiwa ujiheshimu bwana. Wewe ni mke wa mtu.
Punguza uoga basi, eh? Nataka uwe trainer wangu wa gym.
Sikia bwana. Mimi hizo kazi nimeacha mwaka mmoja uliopita huko. Usitaki kunitafutia balaa kabisa Aisha.
Di, hebu tumia akili basi, eh? Hivi unadhani nitamjibu nini Jafari akijua mimi na yeye tuna mazoea?
Kwa hiyo maana katika njia zote uzoangalia hiyo ndio muona rahisi.
Angalau basi huenda akaamini. Maana mimi sina nachofia.
Yaani unajua una riski sana wewe. Tumeonana ofisini huko, unataka kuchomoa betri kwa mdogo wako. Na nimerudi nyumbani ghafla tu umenifuata. Je, kama kuna mtu anatufuatilia?
Yaani mtoto wa kike saizi umejibweteka hapo pwi, afu mimi nipike ndo nyinyi mule.
Anti, sasa hizi
Za saizi zako hivi zitanisaidia nini mimi? Kweli Zuu?
anti, mimi naumwa, sipo sawa, au unataka nizidiwe?
Kwa hiyo nani anakupikia? Kwa hiyo mimi nipike, alafu nyinyi ndo mje kula kweli?
Mimi nitanunua chakula mwenyewe, wewe pika cha kwenu, wewe na anko.
Kwa hiyo sisi tule ugali, wewe ukale chips. Ni nidhamu za wapi hizo? Wewe kuweza.
Kwani anti wewe unatakaje? Naomba usinipe maneno mdomoni. Mimi nitanunua chakula na wala hata sio chips.
Kwa hiyo chakula gani unamaanisha utanunua? Mbona mnadharau sana? Unashindwa kununua chakula tukala wote humu ndani.
Shangazi, naomba usinitafutie sababu, sawa? Kama ni kupika, ngoja nikapike.
Kazi ipo hapo.
Utakuja kunishukuru baadaye nakwambia. Maana hutaki kunielewa kabisa.
Mimi nakubali Aisha. Na nitafanya kila ambacho unakihitaji. Lakini yakimwagika,
Itakuwa ishapangwa kiukweli, eh? Maana kila jambo huja kwa sababu.
mengine sio sababu Aisha. Mengine ni makusudi.
Yaani Di, unajua ueleweki kabisa. Siku nyingine unakuwa na mapenzi, siku nyingine unakuwa kama mbogo kabisa. Ndio nini sasa?
Sikia Aisha. Mimi sitaki kumpa Jafari sababu. Tukielewana hilo, wala tutakuwa na haja ya kupigana kelele hapo.
Yaani kwako nikwambie tu ukweli Di.
Sisikii la mwadhini wala nini.
Aisha, ukaja kuniharibia future yangu. Nakwambia kabisa sitakuelewa. Nakuapia, nakwambia.
Hakuna kukufanya lolote lile. Mimi ndo nakwambia sasa.
Mimi hata siongei kitu. Lakini kaa ukijua kuna Zena naye anatufuatilia.
Yaani huyo ndo simuogopi kabisa, tena akajambe zake mbele huko.
Aisha, yani wewe ipo siku yako moja tu.
Vipi, ulienda nyumbani au?
Hapana, nafikaje na umeniambia upo huku? Kwani kuna nini Zuu?
Shangazi yako yaani ni anagubu kiukweli. Mimi amenishinda tabia.
Mzoee tu, nadhani utanielewa sasa kwa nini huwa anapigana naye.
Aishi maneno kila kukicha hadi nachoka mimi.
We dawa yake hujui? Mfuate Anko Edo muelezee.
Nikiongea naye mimi mwenyewe ataleta nongo. Mimi namjua yule.
Sasa utafanyaje Zuu? Unajua kuna wakati Edo akitoa sauti anakuwa mpole.
Naomba twende wote tukaongee naye, maana ananipeleka kama bendera. Upepo unapoelekea na mimi naenda.
Sawa, tungewahi basi, maana nahitajika kurudi kazini. Si unajua leo nimechelewa sana.
Haya sawa, twende kijiweni kwake.
Mbona mko kimya? Mna shida gani?
Anko, naomba uongee na anti kiukweli. Anatutoa mchezoni.
Mimi ndo maana huwaga napigana naye. Yaani hawezi kabisa kumpa mtu pumzi. Kweli jamani?
Wanangu, mzoeni shangazi yenu, maana hakuna namna kwa sasa.
Yaani mimi akinishinda narudi kule kule, sielewi kabisa pale nyumbani.
Sasa kule nyumbani si mmepangisha wajomba?
Wala hatujapangisha, yupo ndugu kule, maana sioni sababu ya kubaki pale.
Mjomba, sisi kule tulimkimbia Aisha na Jafari. Lakini cha ajabu Aisha akija pale shangazi anamsapoti. Kweli jamani, yani ni uswahili wa hali ya juu.
Yaani mimi naomba leo kaa na shangazi, ongea naye. Mimi sipendi kabisa yanayoendelea.
Punguza hasira mwanangu, pale ni kwenu.
Mambo yakiendelea hivi mjomba, sisi tutaondoka, tutarudi kwetu. Sijachelewa bosi?
Umeshachelewa tayari. Kikao kishaisha.
Mungu wangu, samahani sana bosi wangu.
Wewe kuwa na amani, mimi nishakuwakilisha vyema. Melissa ameshakuwa mbogo. Sina nielewa. Na namuita mdogo wake aje kusimamia hii kampuni.
Yeye je, mbona anatuyumbisha sana? Simuelewi ujue.
Ananipa mawazo sana yani. Ila japokuwa yote haya ameyataka mama yangu.
Kwani Dafa na RK wanasemaje? Unajua hili jambo wanatakiwa lichukulie kwa userious.
Dafa mimi namuona anafuata mkumbo tu kwa mama, maana mimi simuelewi.
Kwani Dafa naye kafanya nini?
So mimi najua kila kitu. Si kwa nini mamangu anapenda sana mashindano.
Bosi, unanitisha. Kwani kuna nini?
Unajua kikao cha leo hisa zote zilizobaki za Dafa ziko mnadani. Alafu sasa na mnunuzi tayari ni Melissa. Kuanzia sasa hivi ana share 60. 20% Dafa, 20% RK.
Aisha, nenda nyumbani sasa. Si nimeshakubaliana na wazo lako?
Sasa mbona unanifukuza? Alafu unanishtukiza sijui kama nini.
Shida yako hutaki kuelewa. Hivi unajua Zua muda wote hapa anakuja. Achilia Zua. Hata Zena anakuja hapa.
Zena? Zena anakuja kufanya nini hapa? Mbona ujibu umekuwa bubu au?
Sina jibu la kukupa kiukweli. Yaani badala ya kutufanya nifurahie, unanifanya nijute. Si unaona sasa Zua anapiga simu.
Babe, nifungulie mlango nipo nje.
Kwa hiyo huo ndo ujumbe kutoka kwa Zena na Zuu, au sio?
Kwani wewe unajisikiaje wewe? Unajua unafanya mambo kuwa magumu sana.
Kwa nini yawe magumu? Tutayalainisha tu Edo.
Sijui kwa nini hutaki kubadilika. Watoto ni wakakako kabisa, lakini jinsi unavyowafanya.
Mimi nimefanya nini kwani? Sikuelewi nimefanya nini?
Naelewa kabisa Zena, kwa nini huwa mnapigana. Hebu kuwa basi rafiki yangu.
Edo, sitaki mahubiri sana. Naomba niendelee na kazi zangu. Unanielewa?
Hii nyumba ni yako. Timiza wajibu wako kama mke. Umenisikia?
Wajibu wangu kama mke ni upi? Edo, mi sileki mayai mayai. Watafanya kazi kama kawaida hapa. Sijui unanielewa?
Wangekwepo hawapo. Hivi kwa nini unapenda ligi sana?
Sipendi ligi yoyote ile. Wanatakiwa kulelewa kama watoto. Mambo ya uzungu mimi hapa sina.
Labda nikwambie, mimi nimekufikishia tu ujumbe. Usije kusema kwamba sijakwambia.
Na wangoja warudi hapa hao. Wao si mabingwa wa kupeleka kesi eh? Sasa tutaonana vizuri. Kesi baba wangepeleka mahakamani, ningestuka. Kesi inakuja kwa binadamu kama mimi? Ha, hapo bado sana. Mkae kwa kutulia sasa.
Aisha, hichi ndicho ambacho ulikuwa unakitaka sasa.
Di, mimi sitaki lawama saizi hapa. Tuangalie namna basi.
Tuangalie namna gani sasa? Hapa zaidi ni kumfungulia mlango tu.
Hivi una akili kweli wewe?
Umfungulie vipi mlango hapa? Na unajua kinachoendelea.
Yaani Aisha umenikwaza sana leo. Hivi unadhani akichungulia dirishani kule itakuwaje huko ndani? Wewe unaona chumba chenye kilivyo hichi?
Usiongee hivyo sasa. Akipata kweli hizo akili, hebu usinene hivyo basi Di. Di, narudia tena. Sitaki lawama kabisa. Mimi nataka amani yangu tu hapa.
Wewe unadhania amani yako utaipata wapi? Kwa hayo unayoyafanya. Yaani wewe mbishi kama nini, yani sielewi. Kwa nini lakini Aisha hutaki kunielewa?
Tusubiri tu matokeo. Maana ameshatokea. Afu unanilaumu mimi.
Cheki ulivyo. Yaani hata hujali chochote yani, mpuzi mmoja wewe.
Anti, naomba nipite.
Upite unaenda wapi? Simama hapo hapo na maongezi na wewe.
Kuongea nini mimi na wewe? Mbona hutaki amani anti?
Amani? Wewe unataka amani na mimi? Kutwa kuhangaika na mume wangu.
Kuhangaika vipi anti? Mimi mbona sikuelewi?
Unielewi? Unielewi nini? Sababu si unajua unachokifanya. Ndio nini wewe na Zena kwenda kunishtakia?
Sababu tumechoshwa na vitimbwi vyako. Yaani wewe kila siku hautaki amani. Kama sisi sio wanao.
Nyinyi ndio hamtaki amani. Mngekuwa mnataka amani si mngeniambia? Ndio nini wewe na Zena kwenda kunishtakia kwa mume wangu? Au ndio mmemisiana?
Si umeona maneno yako eh? Yaani hayana hata adabu. Ndio nini kuongea vitu kama hivyo?
Sababu yana ukweli ndani yake. Tena iwe mwanzo na mwisho kwenda kunishtakia. Sitaki na mume wangu. Mna shida, mimi nipo. Unanielewa vizuri?
Aya, unaenda wapi?
Mpenzi, nilikuwa nakutafuta wewe ujue.
Wakati mimi nimekuja kwako na simu zako upokee.
Ah, babe. Simu nilisahau nyumbani. Halafu ungeingia tu chumbani. Si unajua mimi chumba changu nakiacha wazi.
Sikuwa hata na hilo wazo. Yaani nilikuwa hata fulani.
Pole mpenzi. Na ndio maana uso wako naona hauna nuru kabisa.
Yaani shangazi ananitibua kila kukicha. Kila jambo kwake ni kesi. Yaani nimechoka kiukweli.
Sasa mpenzi, yaani unajua kabisa shangazi yako ni mtata. Alafu umeenda kukaa naye. Kwa nini sasa?
Yaani kwa hiyo mimi nijifunge kisa mtu? Hapana. Halafu unajua fika pale ni kwetu.
Zuu naye kelele unazipenda sana. Emfanya maarifa urudi kule bana.
Itabidi tu, maana Aisha nishamchoka. Yaani aishi kunifatafata. Haya, naomba turudi nyumbani. Maana sitaki hata kukaa naye. Nitamvunjia heshima bure.
Basi haya tuende.